Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, kwa siku ya leo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wanashuka katika uwanja wa Mkapa kuweza kusaka pointi tatu muhimu dhidi ya klabu ya JKT Tanzania, na utakuwa ni mchezo wao wa 19 ndani ya ligi, ambapo mchezo wa 18 tuliweza kushuhudia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakichomoza na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Biashara United, goli ambalo lilifungwa na Bernard Morrison. Sasa kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Didier Gomes amesema kuwa anatambua mchezo wa leo dhidi ya JKT Tanzania utakuwa na ushindani mkubwa, ila ameweza kuambia wachezaji wake wanapaswa kupambana ili kupata pointi tatu. Mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma, ubao ulisoma JKT Tanzania 0, wakati Simba iliweza kuipachika nyavuni mabao 4 na huku bao la kwanza la Luis Miquissone akiwa nje ya 18 likiwa ni moja ya bao bora na kushangilia kwa kuwafuata mashabiki kulimponza nyota huyo, ambapo aliweza kuonyeshwa kadi ya njano. Gomes amesema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, ila tunahitaji pointi tatu muhimu. Sasa ni sisi kusubiri na kuona dakika 90 kwa siku ya leo zitakamilikaje, na ambapo JKT Tanzania watakuwa wanakaribishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Mkapa. Tukisalia kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na Perfect Chikwende, kiungo mshambuliaji wa Simba, amesema kwamba malengo yake ni kuisaidia timu hiyo kufanya vizuri kwenye kombe la FA na la ligi kuu bara, ambapo ameahidi kufunga mabao mengi kadiri anapopata nafasi. Chikwende alikuwa katika kiwango bora katika mchezo wa kombe la FA uliopigwa juzi Ijumaa dhidi ya African Lyon kwenye uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam, ambapo aliweza kufunga bao moja dakika 62 ya mchezo akimalizia pasi ya Miraji Asumani katika ushindi wa mabao 3-0 waliopata Simba na kuisaidia timu yake kutinga hatua ya 16 bora kwa kuweza kuibuka na ushindi huo wa mabao matatu, ambapo mabao mawili yaliweza kufungwa na Ibrahimu Ajibu. Chikwende aliweza kusema kwamba kama mchezaji, jukumu langu ni kuhakikisha napambana kuipa ushindi timu yangu. Nimejipanga kufanya vizuri kwenye kila mchezo ambao nitapata nafasi. Kama si kufunga basi nitengeneze nafasi kwa wenzangu. Malengo yetu ni kutoa ubingwa wa ligi pia kombe la FA. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba kikubwa mashabiki wetu wazidi kutupa sapoti kwenye kila mchezo na sisi tunawaahidi matokeo mazuri. Sapoti yao ni muhimu sana kwetu. Alimaliza kwa kusema hivyo nyota huyo ambaye sio mwingine ni Perfect Chikwende. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliyotaka kusikia? Acha kufanya tu ni kuhakikisha unaachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kupita na maoni yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia.